Unadhani mimi ni mtu tu wa kuelezwa vimaneno vyepesi vyepesi nikaelewa eh? Nilishakula kiapo. Hakuna aliyelala kwenye kitanda hiki akatoka. Wewe ni mali yangu. Tena wewe ni utajiri wangu. Mke wangu kipenzi. Oh my wife.
Bahati ya mkato,
Mke wangu. Ah.
lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato,
Lina shoga yangu za siku nyingi.
Nzuri za hapa.
Naona shoga yangu sasa hivi umeng'aa, nakwambia unawaka.
Wewe, mimi tena nawaka?
Shoga yangu nakuona ni mambo sio mabaya, ni moto moto.
Ah. Wewe, yani huko nilikotoka hakuna chaka gumu tangu nianze hii kazi kama huko.
Kwa nini?
Dada 3,000, 4,000, mtu yuko juu sana 5,000.
5,000? Kuona wewe bado unaendelea kukaa tu.
Wewe dada wewe, huyajui yalonikuta. Yaani nauli peke yake shilingi 1,000 hizo. Haya ndo nimeshaenda narudi na nini? Ikabidi nikae nijitafute.
Mbona ikaanza. Haya shoga yangu, naona ugeni hapa. Haya niambie nani?
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Kipopoa. Ni mdogo wangu wa kazi. Anapiga kazi hatari.
Yaliyomo yamo au ndo wale wale? Sasa unaona kama
Wewe usitishike na bodi. Yaani kadogodogo hivi lakini hatari. Hebu nyanyuka kuone mdogo wangu. Yaani anapiga kazi vibaya mno. Unaona chombo hicho?
Yaani kazi ninafanya
acha.
hapa, siangushi.
Zunguka kidogo kwa sababu hapa tunaambiwaga turn around.
Ni yangu mama. Hiyo kazi niachie mimi, naiweza, ndio maana dada akanichukua.
Haya shoga yangu.
Umeeleweka.
Hapa kuna mtu anaitwa Kishingo, Mr. Kishingo. Ila anabonyeza button, kuwa makini udugu.
Ndani ya nyumba kulio, je, vicheko vya uongo, upendo uza, heshima yauzwa kwa bei ndogo, damu yageuka dili, roho zimewekwa rehani kwa jina la mafanikio yasiyo na rehema. Mama nalia, baba amepotea, watoto wanakuwa na ndoto zilizochinjwa kwa sababu ya mali. Watu wamegeuka kivuli,
Sabra. Sabra. Njoo, njoo, njoo.
wanapumua lakini mioyo yao ilishakufa. Mali, mali umetufanya wafalme wa hofu na watumwa wa tamaa.
Kaa.
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho.
Kaa hapa, nataka nikuelekeze jambo.
Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni. Malkia wa mali,
Sabra, nadhani sasa umeiva. Kila nikikuangalia naona kabisa una kila sababu sasa ya kuwa karibu yangu mimi zaidi ya hapa. Nataka kula kuku wa kienyeji. Wewe ni kuku wa kienyeji. Haya makuku ya kizungu mimi nimechoka nayo. Sabra, siwezi. Nimejaribu kujizuia lakini nitakupa kila kitu unachokiona kitakuwa cha kwako mama. Nimekulea mwenyewe Sabra. Sijawahi kukusikia hata una mahusiano sijui na mwanaume. Sijawahi. Nimewahi mimi wa kwanza.
Mr. Kituga, unataka kuniua?
Bata tena.
Ndiyo button.
Mbona kuna makubwa hapa siku hizi?
Ah, afu shoga yangu, nimesahau kukutambulisha. Huyu hapa ile kipindi ambao ulikuwa umeondoka. Huyu hapa ni alikuja kujumuika na sisi. Anaitwa, sema jina lako na wewe. Mpaka kila kitu nikusaidie.
Naitwa Jasmine.
Karibu da mzuri, yani ni mrembo sana. Karibu sana. Hapa ndo maskani kwetu.
Usijali, karibuni na nyie. Yaani leo wageni wangu kuanzia chakula cha mchana leo mie. Si unajua sina shombovu, alafu nina nyota kali. Sinaga vitu vya 3,000 3,000.
Cheki unaye anajichekesha. Nani?
Wewe tena umeanza na roho mbaya. Shepu unayo mashallah, umeumbika, lakini tatizo nyota shoga yangu.
Muone. Roho mbaya. Yaani hapa kuna watu unajua na roho mbaya.
Wache. Basi acheni. Hebu nyanyuka kwanza nione kama kweli kila kitu umemzidi.
Nimeongezeka wapi ila yaliyomo yamo huoni shoga.
Naona. Naona.
Sasa hivi uone. Aje.
Naona.
Ndio hivyo, ndio kama hivyo nimejaa tele. Sio mabaya.
Nimeona.
Elimu yako shepu unayo, lakini tatizo nyota.
Cheki vijuso vimeanza. Hapa shoga yangu, hapa tupo, ila wachawi kibao hapa, kila mtu anatembelea nyota yake.
Nayo wache.
Ah, nitaachaje kwa mfano wakati amenikuta?
Sabla, nikuue kwa sababu gani wakati mimi nakuhitaji? Siwezi kukuua kipenzi changu Sabla. Mpaka unafika hapa Sabla, upo tu. Halafu siku moja nisikie umetoka, mimi nitaumia sana. Nipe nafasi, utaishi maisha mazuri mno. Nataka huyu binti uliyemlea hata siku nikifa baki na wewe, na hizi mali mbaki nazo. Sabla, mimi mwenzako nashindwa kabisa, sijiwezi Sabla, siwezi yani chochote, yani sielewi,
Hiki ndio ulichoniitia, si ndio?
sina kingine. Hunipendi Sabla, hunipendi. Haujawahi kufikiria siku moja unaweza ukawa na mimi? Sabla, utakosa nini kwangu?
Usinisogelee. Usithubutu kunisogelea.
Kelele. Ukitaka shida utaipata, ukitaka amani utaipata amani. Unataka mimi niende wapi? Unataka mimi niende wapi? Nataka unilelee mtoto wangu kama ulivyomlea. Toka mama yake amekufa mwanangu sijui. Siku mimi nitakufa nani atakayemsimamia? Sabla, nimekuteua ni wewe.
Usinifuate nimekwambia.
Wewe tulia.
Niache!
Kwa jina la mafanikio yasiyo na rehema. Mama nalia, baba amepotea, watoto wanakuwa na ndoto zilizochinjwa kwa sababu ya mali. Watu wamegeuka kivuli, wanapumua
Nani kakuita? Nani kakwambia uje saizi?
Nimekuja kufanya nini eh? Lisa, unataka umuone na yule binti? Anakulelea mtoto wako. Anaitunza familia yako. Eh? Wangapi umewaua? Wangapi umewaua? Bado unataka uende kumwona yule binti.
Aliyekwambia ni nani nataka kufanya mauaji? Sikiliza nikwambie. Kukutoa kwenye mfuko wa pipi sijakupa kibali cha kunifuata tu popote unakuja. Kusanya mali zote lete hapa.
Na sio kunifuatilia haya mambo yangu mengine. Umeshaniharibia kila kitu.
Aha. Wewe unataka uenjoy maisha, mimi nipate tabu peke yangu, si ndo maana yake?
Kama raha mbona nakupa? Kitandani tupo wote. Eh?
Raha gani unazonipa? Huoni kama umenifungia katika kifungo? Huoni? Bado binti anampenda mtoto wako, anakutunzia nyumba yako, anakutunzia mtoto wako.
Eh! Wewe unanimiliki na kumiliki.
Tamaa ya mali imewaponza
Nitaenda kufikisha taarifa mbaya kuhusu wewe.
Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji.
Panda kitandani. Tusibishane, panda kitandani.
Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato,
Kilichokuleta nenda kitandani. Na leo narudi kwenye sanda wewe.
lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto.
Nenda kitandani. Naona toka nimekupa uhuru wa kutembea na kuongea imekuwa ni shida kwangu.
Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba talasa kichwani.
Yaani ulivyokuwa malaya ukiwa mzima na mpaka umekufa bado ni umalaya tu. Kilichokuleta hapa saizi ni nini?
Anatembea kibabe, vifua mbele hadharani, kumbe rohoni mito inayonuka kisirisiri.
Na nikukuta umetoka tena huko ndani.
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto,
Mgaya, hivi sisi tutateseka humu ndani mpaka lini? Eh? Kwa nini mnatufanyia yote haya? Eh?
Machozi moyoni, ndani ya nyumba kulio
Tu. Bado haitoshi, mnatutumikisha kuwatafutia mali ili nyinyi muwe wakuu.
je, vicheko vya uongo,
Tumechoka.
upendo uza, heshima yauzwa kwa bei ndogo,
Sisi tunatamani tungekuwa kama nyinyi.
damu yageuka dili,
Tupo na familia zetu. Eh?
roho zimewekwa rehani,
Tunaishi vizuri. Tunacheka kama nyinyi.
jina la mafanikio
Lakini kwa nini? Kwa nini yote haya mnatufanyia?
Umeshachelewa na hakuna tena nafasi ya kurekebisha hilo. Mbona unaishi vizuri tu humu ndani? Tena cha bahati ambacho unatakiwa ujivunie, waliokuwepo humu wote wanakuonea donge kwa sababu wewe ni mke wa Kituga. Ujivunie kwenye hilo. Leo unalalamika, ananitumia, ananitumia. Oh. Kwa hiyo unahisi sisi tumekosea?
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali,
Switi, najitahidi kukupeti peti, ea. Kila nachokifanya kwako bado naona nakosea. Basi niambie nini unapenda nikufanyie, basi niambie nini unapenda nikutendee. Mwili unanyongea, kila nachokifanya nakosea. Ungeniambia nijue mapema, kukupoteza naogopa, mwili wangu utateketea kwa mawazo baby, nimekuzoea, nimeshakolea kwako wewe baby, sinchoke mapema kuwa nawe nimekolea, sinchoke mapema ukaamua kunikimbia, sinchoke mapema kuwa nawe nimekolea, usinchoke mapema ukaamua kuna muda na kukera, kuna muda na kuwaza, ujue wewe ndo unaniliwaza, akili unaipumbaza, usitoke mapema, wewe ndo msiri wangu, tunza siri siri zangu. Nimewambia na mama kama nimempata mwenzangu, usinipe mateso, kawa kikwazo na hako kamchezo mwenzako unamisi vitendo. Punguza kuzira, punguza hasira, kesho nataka kutangaza ndoa. Eh bwana,
Wewe kaka, twende basi tukaruke. Sina shida ya hela.
huyu anazungumzia nini? Huyu katoka wapi huyu? Nisikilize bwana mdogo, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuchangamka. Nimekuja hapa kwa ajili ya masuala yangu ya business. Nahitaji video vixen tufanye kazi na meneja wangu ndo kaniambia nije hapa nifanye hiyo kazi. Unaweza kuniambia mambo ya kijinga jinga? Huyu vipi huyu? Afu kimenikera. Umenikera sana wewe binti. Siku nyingine nikija umeliona ili sura langu hili. Ili sio sura la kuchora hili.
Tumekosea kupanga mambo yetu, si ndio? Nyinyi ni biashara yetu na hakuna mfanyabiashara yoyote atakayependa kuona mtaji wake unatetereka. Nyinyi ni mtaji wa sisi. Mtakuwepo humu miaka nenda miaka rudi, wala hakuna nusura katika hili. Nikuombe tu ikiwezekana, shemeji, we ni shemeji, enjoy. Unaishi kwenye jumba kubwa la kifahari, unaishi utakavyo, unazunguka popote, alafu ni mke mke. Shemeji,
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho.
enjoy your life. Hakuna kitakachokunusuru, utakuwa hapa maisha yako yote.
Malkia wa mali, Malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na majeraha. Mali, mali, Malkia wa maumivu.
Kaone kule. Endelea kunipa vitu. Nipe vitu. Nadhani hata meneja wangu akiona hivi vitu atasema I like. Lazima tutoe goma moja kali. Huu mwaka huu ndo mwaka wa kutushua, mwaka wa kutoboa. Wewe tutafanya kitu, wewe una kitu.
Hehe! Mbona nyota inang'aa? Tena sio kung'aa tu, naona inanikimbilia yani lele lele. Ha, watu wenye nyota zetu mjini.
Ama kweli kipofu kaona mwezi.
Achana naye bwana huyu. Sisi tupo tayari, yani hapa mambo lele lele, yani kauli yako moja tu, ili mradi kuwe na sasampa.
Afu naye acha mapepe. Mpaka nimekuchagua wewe, mimi sina wengi, unasikia? Meneja wangu mimi anaga mbambamba kwenye masuala ya maokoto. Ila sio tuende tena kule location ukaona kula tu viepe tutazinguana. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya masuala yangu ya video. Sio hapa mimi nakupanga afu nawe unavimba bichu. Tutazinguana.
Mimi nimesema tu kikubwa sasampa ndugu yangu.
Sasampa sasa sasampa mpaka nimekuchagua wewe, mimi nitatoka naye bila maokoto.
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni. Machozi moyoni. Ndani ya nyumba kulio, je, vicheko vya uongo, upendo uza, heshima yauzwa kwa bei ndogo, damu yageuka dili, roho zimewekwa rehani kwa jina la mafanikio yasiyo na rehema. Mama nalia, baba amepotea, Watoto wanakuwa na ndoto zilizochinjwa kwa sababu ya mali. Watu wamegeuka kivuli, wanapumua lakini mioyo yao ilishakufa. Mali, mali, umetufanya wafalme wa hofu na watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha
Mazingira humo ndani yamekupendeza sana. Najua na nakuona unatamani sana maisha mazuri, lakini nasikitika kuambia kuwa hutayapata. Hata mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa natamani kuishi maisha mazuri, kukalia fenicha nzuri, kumiliki nyumba nzuri kama hii, lakini leo hii damu yangu ndio imetumika kama maji ya kumwagilia bustani ambayo sitaitumia. Wengi wamekuja na watakuja, lakini wote hawatapata maisha kama haya ambayo wanayatamani. Moyo wenye tamaa siku zote huishia motoni, lakini wewe una nafasi ya kujitetea. Laiti kama na mimi nilipokuja katika hii nyumba ningepata mtu wa kuniambia maneno kama haya au wa kunishauri nitoke humu ndani, leo usingenikuta. Ningekuwa nimeshaondoka kitambo sana. Lakini wewe, mimi nakwambia, unayo nafasi ya kujitetea. Shtuka ulipolala, amka katika usingizi huo mzito ambao umelala. Hapo ulipoingia sio mahala sahihi, ni pabaya, panatisha. Ni heri utafute njia yoyote iliyo ndani ili uweze kutoka. Na kuonea huruma sana, usije kupata tatizo ambalo mimi limenipata. Leo hii sionekani na dunia, watu hawajui nilipo, nipo tu humu ndani. Jitetee.
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni. Malkia wa mali, Malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na majeraha. Mali, mali,